Ikiwa chakula ambacho kilikuwa kimetolewa sadaka kwa sanamu kinaweza kuliwa bila wasiwasi kulingana na masomo ambayo tulikuwa tumeyasoma, hasa kwa wale watu ambao walielezeka kuwa wenye nguvu. Sasa kwa nini tena Paulo anaonekana kushauri dhidi yake katika Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 10:12? Nitakualika kusoma pamoja nami kwenye Wakorintho wa kwanza 10:5 hadi 22, tutaona kwa nini tunatakiwa kukimbia ibada ya sanamu. Karibuni kwenye somo la leo, siku ya Mercredi, linalozungumzia kuhusu onyo dhidi ya ibada ya sanamu ama avertissement contre l'idolâtrie. Avertissement contre l'idolâtrie. Leo tunaweza tusielewe ama tusielewe kwa undani zaidi swala hili la kutoa nyama kwa ajili ya sanamu, lakini kwa wakati wa Biblia kulikuwepo madhehebu nyingi, dini nyingi kabisa za masanamu, na huko watu walikuwa wakifanya kafara, wakitoa sadaka kwa ajili ya sanamu. Na baada ya kutoa hizo sadaka, kuna sehemu ya nyama ambayo ilikuwa ikitolewa kwa makuhani walikuwa wakihudumia humo. Na sehemu ya nyama hiyo ilikuwa ikitolewa kwenye duka za kuuza nyama ama niseme bushiri katika nchi yetu. Sasa kwa Mkristo alikuwa akifika hapo asijue nyama ipi ilichinjwa kwa ajili ya kuliwa na nyama ipi ilichinjwa kwanza kwa ajili ya kutolewa kwa sanamu. Sasa Paulo alikuwa amesema kwamba Mkristo basi hatakiwi kuwa na mashaka kula nyama ambayo ilikuwa imetolewa kwanza kwa sanamu. Hapo nataka niweke nieleweshe vizuri. Hapo sio nyama ambazo zimekatwa kwenye Walawi 11. Ni nyama safi, lakini kwanza zimetolewa kwa sanamu. Hapo Paulo anasema zinaweza kuliwa. Lakini kwa nini tena Paulo anarudilia jambo hili kwenye Wakorintho wa kwanza 10:12? Ni jambo moja kula nyama nyumbani bila hatia yoyote, na ni jambo jingine kabisa kufanya hivyo wakati wa sherehe ya hadhara ambapo sanamu zinaabudiwa. Kwa hivyo Mkristo anaweza kula nyama ambayo ilitolewa kwa sanamu, ameenda kuiuza kwenye duka. Okay, kuinunua kwenye duka. Hapo haabudu. Lakini Mkristo hapashi kuingia kwenye ibada ya sanamu mahali ambapo hiyo nyama inatolewa na kusherekea kwa ibada zote ambazo zinasindikiza hiyo nyama. Ni kile ambacho kinakatazwa kabisa, kwa sababu kula hiyo nyama nyumbani ni kitu kingine na kuhudhuria kwa ibada ya hiyo sanamu ni jambo lingine kabisa. Kwa hivyo kwa kushiriki katika sherehe kama hizo, muumini anakataa imani yake, anakuwa anaonyesha kwamba anakubali ibada ya sanamu. Hivyo basi Mkristo anatakiwa kutojiunga na sherehe za nyama ambayo imetolewa kwa sanamu. Kwa hivyo kwa kushiriki ushirika mtakatifu ama meza ya Bwana, tunakuwa sehemu ya mwili wa Kristo ama kanisa. Na kwa kushiriki pia sherehe za ibada ya sanamu, tunakuwa na ushirika na mapepo kulingana na Wakorintho wa kwanza sura ya 10:16 hadi 20. Kwa hivyo hatuwezi kuchukua kikombe cha ushirika mtakatifu tukimsifu Yesu na wakati huo huo ama at the same time kuchukua kutoka kwenye kikombe kinachosifu mapepo kulingana na Wakorintho wa kwanza 10:21. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, katika yale mambo yote hapa mwandishi anatuambia kwamba Paul enseigne que Dieu exige une fidélité entière. Il affirme que l'idolâtrie provoque la jalousie du Seigneur. Afin que cela ne se produise pas, Paul rappelle dans 1 Corinthiens 8, 4, 36 une règle infaillible contre l'idolâtrie en faisant allusion à Deutéronome 4, 6, 4, 5. Écoutez, Israël, l'Éternel ton Dieu est le seul Éternel. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. C'est nous qui soulignons. À ce commandement d'aimer Dieu par-dessus tout, Jésus a ajouté, tu aimeras ton prochain comme toi-même. Kwa hivyo rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Mungu anatukataza ibada ya sanamu. Kwa nini? Kwa sababu yeye pekee ndiye anatakiwa kuabudiwa. Tukimpenda Mungu kwa moyo wetu wote, hatutaabudu sanamu zingine zozote zile. Na tukimpenda Mungu kwa moyo wetu wote, tumpende pia jirani jinsi pia tunavyojipenda. Sanamu sio tu hiyo ambayo tunaizungumzia hapa, ambayo tunaiona kama ni kamungu fulani, ni kitu chochote kile ambacho kinaweza kukamata nafasi ya kwanza ambayo Mungu ndiye anastahili. Inaweza kuwa ni kazi yako, inaweza kuwa ni pesa zako, mtoto wako, ama mahali pako, ama loisir. Mungu akusaidie sana kukimbia ibada ya sanamu na kuabudu Mungu wa kweli. Ikiwa ni kusudi lako, basi tuwe na ombi. Asante Yesu Kristo kwa umetufunza kukimbia sanamu na ibada hiyo. Tufunze kuabudu kwa kweli, tukikupenda kwa moyo wetu wote na kuwapenda wale wanaokuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu, usikose kusubscribe, kulike na kushare. Na swali kwa ajili yako utaweka jibu kwenye comment. Une idole n'est pas nécessairement une statue de pierre. Nous pouvons transformer presque n'importe quoi en idole. De quelle idole, le cas échéant, devez-vous vous détourner dans votre propre vie? Ni sanamu gani ambayo umeitambua katika maisha yako? Weka jibu kwenye comment, tutakusaidia kwa ombi.